Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Juzi tulikuwa tunaongea na Praxeda, ametueleza kwamba amefanya kazi na mashirika mengi. Praxeda, unaweza ukatuambia mashirika gani umefanya nao kazi?
Ndiyo, kwanza kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitayashukuru na kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa baadhi ya taasisi ambazo nimeweza kufanya nazo kazi. Taasisi ambazo nimeweza kufanya nazo kazi, ya kwanza kabisa ni SUGECO. SUGECO ni kifupi cha maneno ya Sokoine University Graduate Entrepreneurs Cooperative, au kwa lugha rahisi tumefanya kazi na SUGECO, tumefanya kazi na TAHA, tumefanya kazi na Feed the Future mboga na matunda Tanzania. Pia tumefanya kazi na TechnoServe, tumefanya kazi na Redeso, tumefanya kazi pia na Rudi kwenye kuwafundisha wakulima, tukiwa tunawafundisha wale viongozi wakulima pamoja na kuwafundisha pia wale wafanyakazi kwa maana extension officers, wale hasa wale wa serikali, kwenye kuwafundisha namna ya kuwajengea uwezo hasa kwenye kilimo ambacho tunachokifanya, pia na pia kuwashauri juu ya kulima kiteknolojia, kibiashara, ili tuweze kutengeneza faida kupitia kilimo na tuachane na kile kilimo cha mazoea. Kwa hiyo kwenye hayo mashirika, kwa mfano SUGECO, tumefanya kazi kwenye mikoa ya Singida, Morogoro, Tabora, Pwani, Dar es Salaam, Songea, Lindi, sio Songea, ni mkoa ni wa Ruvuma. Yeah. Kwa hiyo kule tumeweza kufanya kazi na wakulima mbalimbali. Kwa takriban naweza tukasema tumewafikia zaidi ya wakulima 5,000 na hata na wale viongozi na baadhi ya viongozi wa serikali pia walikuwemo. Lakini pia kwa TAHA tumewafundisha wale wakulima, tumewafundisha wale wakulima viongozi pamoja na kwa kitaalamu wanaitwa agronomist, wale agronomists wao. Kwa kweli niwashukuru sana SAGCOT pamoja na kuwa na kutupa msaada wa kututembelea mara kwa mara hasa kwenye kampuni yetu, kwa sababu wameweza pia kutukutanisha na VOAG ambayo kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya nao kazi vizuri, kwa maana ya kuweza kuonesha kile kitu ambacho tunachokifanya kwa mara ya kwanza mbali na niseme na kampuni nyingine. Lakini pia ukiachana na hiki ambacho wamekifanya, pia SAGCOT nimewasikia sana na niwapongeze kwa sababu kwa kupitia hiki ambacho kinaendelea kufanyika, ninaona umuhimu mkubwa sana wa SAGCOT kwetu sisi na kwa wakulima wengine, kwa sababu wameweza kuunda hata baadhi ya sheria ambazo zimeweza kupunguza vikwazo vingi kwa wakulima walio wengi.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.